Ni muda upi ambao umeutenga kwenye maisha ya kwako, ambao unasema ndani ya hizi miaka 2, miaka 3, miezi kadhaa ninafanya inner changes, ninataka kubadilika ndani? Na ni yapi ambayo umesema najizuia, naweka self discipline katika kutengeneza maisha yangu? Hauwezi kuamka kuanzia Januari mpaka Disemba hauna self discipline. Haujawahi kufikiri kwamba ni maviatu gani ulioyavaa unataka kuyavua, wewe unapiga makelele tu ya kuona huwezi hata kidogo. Na hakuna watu wanaoweza kuleta changes ya haraka wakawa na inner changes kama vijana. Umeinvest, umefanya investment ya inner changes. Inner changes, it is about investment ya muda ambao unasema ninajiwekea malengo, sio kwenye disco hili upo Alhamisi, Ijumaa upo kwenye kigodoro, kesho kutwa uko kwenye kitu gani? Hicho kichwa kiko kama cha mwenda wazimu. Ikitokea uko kwenye mtandao huu unahama. Sasa siku hizi hata kwenda kwenye vigodoro huko wachache, walio wengi Facebook, kakakakaka, Instagram, kahamia kwenye mtandao mwingine, umo umo ndani kwenye rumu yako, kwenye bedroom yako, unazunguka hii dunia kuanzia asubuhi mpaka jioni, no concentration. Mara umeenda Facebook, mara umeenda YouTube, mara umeenda huku, mara umeangalia hivi, ni kucheka mwenyewe kama mwenda wazimu. Mwezi unaisha na Januari imeanza tena, unacheka mwenyewe kama mwenda wazimu. Na kule wameweka huko vitakataka vyao vya kuharibu hiyo brain yako. Unacheka kwa raha gani uliokuwa nayo? Unakuta tu kidude kidude kimeangukia si kwenye kikombe. Ha! Lazima uone una impact gani, una discipline ipi, ni nini umeamua na umekipa muda. Mabadiliko hayaji siku moja, changes yanahitaji muda.